Sifuna ndio secretary wa ODM na sauti ya Sifuna, Mheshimiwa Raila Odinga anasema ndio sauti yake. Sifuna wakati anapoongea ni mpaka muangalie kwa nini Sifuna anaongea. Kuna 10 points ambao waliandikiana na waingie katika hii wanaita broad based government ambayo imegeuka si broad based government, ni broad bread eating government. Ndio hiyo Sifuna anaongea. Amekataa akasema from the point number one, aliambia watu wa ODM ile kitu ambacho tuliangalia transcript yote ambayo tuliandikia na president tuingie katika broad based government. Niambieni point moja ambayo ilitekelezwa, moja ambayo ilitekelezwa ndio tu tuko pale. Hakuna. That's Sifuna is very right and that is why unasikia Mheshimiwa Raila Odinga akiwa ni mzee wa hekima hawezi kuweka kama wale watoto wengine. Anasema sisi tuko pale kwa government, lakini ile yote ambayo ilitufanya tuingie pale hakuna moja ambaye ilitekelezwa, na sauti ya Sifuna ni sauti yake. That is not double stand, it's not double step speaking. Raila anajua anaongea nini, ni mkomavu katika siasa, anajua kwamba we are here to hit. Wakati decision itafika, tutasikia Sifuna amesema nini na msimamo wangu utakuwa ni gani. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila Odinga tuko naye katika mlima. Wale ambao wajui, wajua kuna siasa ndogo ndogo zinafanywa hapa kidogo kidogo. Oh, Kalonzo ameitwa pale. Even hata sasa Kalonzo anaweza State House. Akienda State House ameingia katika nini? You can go. Hata mimi naweza enda State House. There's no problem. Hata Kalonzo sasa akiitwa anasema aende State House. There's no problem. We know tunaenda kuchukua nini pale State House. We know kitu gani tunaenda kuchukua pale. Si kwenda kuulizwa maarifa ya kuongoza nchi na vile nchi inaweza endelea. Ni kwenda kupewa pesa, na hiyo pesa tunachukua ndio tunahitaji. Hata sasa hivi tukiita State House tutaenda kesho, na kesho kutwa tutaenda. Hata kuna kanisa imefunguliwa pale. Mimi nitakuwa mhudumu wa pale kanisani ile ambayo iko pale State House, maana yake tunajua iko nini, kuna nini iko pale. Mada ya tatu,